Bado hujajua room zingine kule, ile nyumba kubwa, bado nitakuonyesha mahali watu wanakaa huko ndani ya State House. Migori oye! Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President of the Republic of Kenya na viongozi wote wa hapa, wa watu wa Migori, mimi naitwa Silvanus Osoro kutoka kule Kisii. Your Excellency, Mheshimiwa Waoriri amezungumza hapa kidogo. Ninakubaliana na yeye ya kwamba Migori ya FC inahitaji basi. Nakubaliana na yeye ya kwamba Migori FC inahitaji kuongezwa nguvu kidogo, ipande juu vile ulifanya ile timu ingine. Ile tu mahali na kataa ni kusema Shabana ni ndogo. Hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo. Sema ingine, lakini hiyo. Na leo tutaonyesha kwamba sisi sio wachache. But ukitaka njia ya kuingia Premier League kuja utuzungumzie, tutakuonyesha vile Shabana ilifanya ikaenda mpaka huko mbele. But Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kama watu wa hii region. Watu wa hii region ya Nyanza, sisi wote. Ile kitu watu wengi hawajui ni kwamba it is the first time in many years that this region ya Nyanza imeanza kujisikiza ndani ya serikali. Ya kwamba for the first time tuko na CS wa finance, wa treasury kutoka hii sehemu yetu ya hii region. For the first time in many, many years. Sasa tumepata, vile mwenzangu amesema, about 29 years tuko na interior PS na wengine wengi. Alafu tuko na kiongozi, I mean, minister wa energy. Mimi leo nataka nizungumzie hao viongozi wetu kutoka hii sehemu. Najua mnaangalia Kenya yote na ni vizuri, lakini mjue pia charity begins at home. Angalia Kenya yote ni sawa. Tumeonyeshwa na wale viongozi ambao wameongoza mbele ya kwamba wakipewa nafasi, yes, wanaangalia Kenya, lakini wanaangalia pia kwao zaidi. Tafadhali, vile mnataka kukua national, it is very important, lakini Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ujue ya kwamba watu wa Migori wanahitaji stima, watu wa Siaya wanahitaji stima, watu wa Nyamira wanahitaji stima. Hii area yote iko namna hiyo, na baba ashatupea ruhusa. Hii area iko na baba. Hii area ni region ya king mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo tunakubaliana hivyo, iko sawa, iko sawa. Na yeye ameturuhusu sisi wote tufanye kazi na broad based. Na His Excellency mwenyewe pia ameonyesha kwamba ako tayari kushikana pamoja na sisi wote, so that tuendelee kufanya kazi pamoja. Na unajua saa zingine watu wanaangalia, wanaona ni kama hii region we were not deserving to be Kenyans. Walikuwa wanaangalia wanasema jina yako ya pili ikitajwa haufai kuingia kwa serikali. Ukitaja hii jina haufai kukaa hii sehemu. Hiyo siasa, Your Excellency, tafadhali tunaomba uendelee kuikomesha vile unaendelea sasa hivi. Uendelee tu kuikomesha. Ni uchungu sana. Ni uchungu miaka ambayo imepita. Ni uchungu, I am telling you. Ya kwamba mtu alikuwa anatoka hii area akisema anatoka Migori, akisema anatoka Siaya, akisema Kisumu, akisema Kisii, akisema Nyamira, anaonekana yeye ni outcast. Sasa tumalize hiyo siasa yote. Na ndio maana tunapinga siasa ya ukabila. Tunapinga siasa ya kuwekana vikundi, kikundi hii, kikundi hii, siasa ya ukabila. Kuna wa viongozi hawajakubali ya kwamba sasa Kenya imesonga mbele. Wanaona Mheshimiwa Raila, wanaona Mheshimiwa Junet, wanaona Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi, wakiwaona kwa serikali wanasikia uchungu, wanasikia uchungu, wanasikia wivu. Kubali yaishe ya kwamba saa hii there can only be one leader of the republic, and right now is William Samoei Ruto. Na lazima tumsupport ile wisdom tumepewa. Na ni Biblia inatuambia na wachungaji wako hapa that leaders come from God. Katika kitabu cha Romans 13 ya kwamba viongozi wote wanatoka kule mbinguni. Sasa ndio maana unaona wisdom ya viongozi ambao wamekalia viti, ambao wamekuwa na experience ya siasa kama Mheshimiwa Baba, wanasema sasa hapana, there is time for everything. Time for politics and time for development. Time to talk and time to work. Sasa hivi ni time to work. Wacha kukasirika na sisi bure, wale waheshimiwa ambao mmeongoza nchi, wacha kukasirika na nyinyi bure, hata kama hamtupendi, sasa sisi ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.